Who are you? Who are you? No! Black Suit. Black Suit. I will find you.
Naona siku hizi mambo yako hatari. Unajua chakula kitamu sana. So amazing. Naona unazidi kuimarika kwenye mapishi kweli.
Wife.
Karibu.
Vipi?
Safi, karibu.
Naamka fresh.
Yes.
Aha. So nishtue tu.
Nilijua tu utakuja.
Asante.
Babe, upo sawa?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Naona kama upo sawa.
Mimi niko sawa bwana.
Really?
Yeah, of course.
Tuendelee.
Shemeji. Naona umetengeneza masotojo.
Karibu.
Asante. Au
Hello?
Kakuse.
What? Tafadhali usitoke hapo, nakuja hapo sasa hivi. Dakika 3 tu niko hapo. Okay. Babe.
Kwa hivi nini?
Natoka mara moja. Nahitajika kidogo. Please. Take care.
Nini mke wangu? Kwanza.
Shem. Wapi sasa wewe?
Ah.
Shemeji, unaenda wapi sasa? Tulia kwanza. Unajua hii wiki nzima umekuwa na kazi nyingi na leo ni siku yako ya mapumziko. Ungepumzika leo. Ungemwacha dada aendelee na kazi yake. Hayo ni mambo ya kazi.
Okay.
Ah, Shem. Ungemalizia basi chai kidogo.
Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu, nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi yako ya kweli yasonge nafsi yangu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Si leo kuwa awali, nguvu ya tangu na tangu, mahaba kama asali kutua kinywani mwangu, kwangu afadhali. Yote mipango ya Mungu, ipo nguvu ya mapenzi isoshindwa kati yetu. Machozi yalo dhahiri yatoka machoni mwangu, kuwa mbali si dhamiri, ukakosa tamu yangu, nakupenda siyo siri, kutoka moyoni mwangu. Hata kama upo mbali, si mbali na moyo wangu, nimeshakupa kibali, ishi maishani mwangu. Mapenzi
Naam afande. What? Okay. Nakuja. Nakuja afande, nakuja afande.
yote mipango ya Mungu.
Rose mke wangu.
Be.
Nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Nakupenda mpaka nasikia moyo unaama.
Mm.
Yaani mpaka natamani moyo wangu utoke uje kwako. Ndio utambue kama nakupenda kweli.
Nikubebe mwenyewe.
Haki ya Mungu. Ngoja kwanza. Kuna kazi nilikuwa nafanya nishapoteza. Ndio uone matatizo nilionayo juu yako. Nikukate kucha mke wangu upendeze. Jana sijui nilizikata vibaya kama zimepinda pinda hivi.
We naye, kucha yangu ishapindisha, ukate vizuri.
Ah jamani.
Eh, si unaona kwani huoni?
Ah jamani.
Kata vizuri.
Haya, niko makini juu yako mama. Rose. Natamani siku moja.
Mm.
Unajua kwa jinsi upendo unavyozidi kuongezeka kila kukicha, natamani nikufanyie kitu kingine, kufanyie kitu tofauti. Natamani, kwani wasanii wanaoimba kuwaimbia wapenzi wao wananizidi mimi?
Niimbie.
Rosi wangu Rosi, Rosi Rosi nakupenda mama, sitokuja kukuacha wewe mama. Hii. Dudum, Rosi wangu wewe. Unaona? Kwa hiyo natamani siku moja na mimi niingie studio, nijipange vizuri niingie studio nikutolee wimbo maalum kwa ajili yako. Rosi wangu mimi mama, Rosi wangu nakupenda kweli, siku moja nikupeleke visiwani. Kule visiwani na nimeambiwa Zanzibar yani. Kuna hoteli zimejengwa chini ya maji, ziko juu katikati ya bahari, kule tunaenda kurelax kidogo. Rosi wangu nakupenda.
Alafu mume wangu leo nimechoka. Sijui utanisaidia kupika kama jana.
Kupika?
Hi? Kupika tu kwangu? Yaani mimi kupika? Ah. Kwa nini niteseke mke wangu na mimi nipo? Tapika tu, nataka nikupikie nini?
Ndizi nyama.
Okay, tajitahidi. Utakuja kunikagua.
Kwa sababu umeondoka, umeondoka mapema, lakini nilikupenda daima, nitakukumbuka. Nina huzuni sana.
Ah, Rozi huyu. Yaani leo umeamua uni surprise bonge la suti. Eh? Nyosho meno leo natoka kivingine. Vitu vimenyoshwa hapa leo kwamba nitoke suti suti.
Breaking news. Kwa taarifa za kutisha zilizotawala mjini ni kuhusu mauaji ya mfululizo ya muuaji asiyejulikana anayetumia nembo ya Black Suit na kuua wanawake tu na kuacha suti nyeusi yenye neno la Kifaransa linalosomekana Enterrement kwa maana ya mazishi. Hivyo basi, wananchi tunaombwa kutoa ushirikiano kwa yeyote atakayehisi au kuona dalili yoyote ya Black Suit na kutoa taarifa kwa msaada zaidi katika kituo cha polisi kilichoko karibu yako.
Rosie! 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 Rosie!
Pole sana kwa changamoto ya binti yako.
Mbona kama ulikuwa unalia? Kuna tatizo gani?
Kuanzia sasa na muda huu ninapozungumza na wewe, achana na habari inayoitwa Black Suit.
Majibu yako pia yananipa hamasa, ninaamini kwamba hali itakaa sawa. Ya, nakushukuru sana na nitatamani ukipata tu chance hata kesho unaweza ukarudi pia ukamcheki ukaongea naye.
Kamejipodoa katamu zaidi ya embe. Kamejipodoa katamu zaidi ya embe.
Je, bebe va upendeze, uwanja ukoleze, twende tulipige zeze, kiwanja kimenuka, ilogoma tulicheze. Wapo watoto wazuri wanavutia, ukicheki uko nyuma mefungashia, tizama kushoto na masera na jimegea, cheza paka chini, kata taratibu, kiuno kilegeza, sione aibu, unavonitizama na kuwa bubu, sina la kusema bali